Lakini pia niwaombe TARS kwenda kwenye vyuo vinavyofundisha civil engineering, pengine mkakae civil engineering na road engineering, pengine mkakae nao muone namna gani ya kuintroduce mitaala ama mtaala utakaohusisha masuala haya ambayo tunafanya hivi refresher courses, ili vijana wetu wale wadogo wanapotoka shuleni wajue akipewa kazi ya kudesign barabara ana design barabara ambayo ni barabara salama. Bila hili tunaweza kuendelea kubaki pale pale ambapo tutaipa serikali hasara kwa ajili ya matibabu. Lakini pia tuimarishe utekelezaji wa sheria za usalama. Hapa tunapokuwa barabarani, sisi wote hapa najua tunaendesha magari hapa. Kama mahali pameandikwa tutembee kilomita 80, tutembee kilomita 50, tutembee kilomita 30, nina imani ninyi ndio mliotuambia tufanye hilo. Lakini sasa nitashangaa injinia, wewe tena pale kwenye 30 ulipotuambia wewe unapita na 100 na 20. Maana yake kazi uliyoifanya una ikiuka wewe mwenyewe. Kwa hiyo tujitahidi sana kuhakikisha kwamba tunafuata sheria za usalama barabarani, tunazingatia yale mambo ambayo mnatuambia kule barabarani ili yapunguze mzigo. Dr. Joel aliongea hapa, nilikuwa naandika, inawezekana watu wengine walikuwa wanafikiri ni chati na nilikuwa naandika hapo na simu yangu hivi. Mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kutembea kwa miguu yake miwili, lakini kwa uzembe wa barabarani, kwa kuto kuzingatia sheria, pengine kwa kutokuwa na barabara ambayo imekuwa design kwa kuzingatia usalama, imemletea mtu kukatwa mguu, kukatwa miguu. Ukishakatwa mguu, ukishakatwa miguu, maana yake maisha yamebadilika kabisa. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zangu kuzingatia haya, lakini tujitahidi sana kuzingatia mafunzo haya.
Majina yangu naitwa Vincent Bruno Minja, ni mwenyekiti wa TARIS. Kazi yetu kubwa kama TARIS na mipango yetu na mpango wetu ni kuhakikisha kwamba tunaondoa ajali zote za barabarani, na kwa kufanya hivyo tunashirikiana na wadau wengine mbalimbali kama mnavyoona hapa, tunashirikiana na Road Fund, tunashirikiana na TARURA, tunashirikiana na TANROADS, tunashirikiana na serikali za mitaa, tunashirikiana na wadau wengine kama jeshi la polisi pamoja na wananchi kwa ujumla. Kazi yetu kubwa kama mnavyoona, takwimu zinasema kwamba karibu asilimia 48 ya wagonjwa ambao wako MOI ambao wanapata changamoto za ajali na kufa zinatokana na ajali za barabarani. Kwa hiyo takwimu hii ni kubwa sana na serikali inaingia gharama kubwa sana ya kimatibabu. Kwa hiyo nia yetu ni kuhakikisha kwamba ajali za barabarani zinapungua kwa asilimia kubwa na kuhakikisha kwamba barabara zetu zinakuwa salama, na tunaanzia kwenye design level, kwenye kuzi design barabara ndio ambapo tunaanzia kule. Ndio maana ukuta hapa leo tuna maengineer wengi sana. Hao ndio wanaohusika kwenye level ya kwanza kabisa ya kuzibuni zile barabara ziwe vipi, ziwe na miundombinu zipi, ziwe na mifereji, ziwe na taa, ziwe na sehemu za kutembea kwa waenda kwa miguu, ziwe na maeneo ya kupita bodaboda na vitu kama hivyo, na mifereji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunaondoa ajali barabarani na Watanzania wasipate vilema kwa sababu ya ajali barabarani.
Haya, majina naitwa Maliki Barongo. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya TARIS, Tanzania Road Safety Initiative. Okay, sisi kama TARIS, kama ilivyokuwa jukumu letu mama ni kuelimisha Watanzania wote kuanzia kwa wajenzi, madereva pamoja na watembea kwa miguu juu ya mambo salama barabarani. Kwa hiyo tumeshaandaa mafunzo kama haya leo. Zaidi ya wahandisi 800 wameweza kushiriki kwa mafunzo yote ambayo tumeandaa. Kwa hiyo mpaka idadi ya leo walioshiriki 800. Lakini pia kwa madereva huwa tunashirikiana na makampuni mbalimbali ambayo yanahodhi madereva wengi, tunawapa elimu ya namna gani ya kuwa dereva bora, hasa dereva wa kitaaluma. Lakini pia kwa watembea kwa miguu kama wanafunzi, tumeshapita mashuleni, kuweza kuwafundisha wanafunzi namna gani waweze kutumia barabara kwa usalama. Yote haya ni kuhakikisha kwamba tunataka Tanzania yetu iweze kuepukana na hivi vifo ambavyo vinatokana na ajali za barabarani. Hata kama hujafanya tathmini, lakini kila siku tunaona kwenye vyombo vya habari gari limeanguka, watu kadhaa wamefariki, lakini pia pale Moi, hapo Moi tumesikia kipindi daktari anazungumza kwamba kuna takwimu ambazo zinaonyesha kwamba ajali nyingi amini au majeruhi mengi wanaopelekwa Moi wanakuwa wametokana na ajali za barabarani. Kwa hiyo hata kama bila takwimu, lakini kupitia vyombo vya habari tunapata taarifa kwamba kuna tatizo kubwa la ajali za barabarani ambazo zinagharimu maisha ya Watanzania wenzetu.
Kwa majina naitwa Engineer Laurent Maganga, ni Road Safety Manager kutoka kampuni ya Norplan Tanzania Limited. Ninachukua nafasi hii kwanza kuwashukuru TASI kwa kuorganize mafunzo haya ya usalama barabarani na kuimarisha ufanisi wa wahandisi kufanya design ya barabara na kuweka element za road safety kuanzia kwenye plan stage. Mimi kama mkufunzi wa mafunzo haya ninahimiza sana kwa taasisi kuanzia zile za kufanya mafunzo ya chuo kwa vyuo vya engineering zibadilishe structure ya module, ziweke pia road safety kwenye mafunzo ya akademia, na pia kwa taasisi za kama Road Fund Board, TANROADS, TARURA na wizara zihakikishe kwamba wataalamu ambao wanafanya kitengo cha road safety wawe shirikishi. Kwa mfano kama leo tumesikia data kutoka Moi, ni watu wengi sana, karibu 68 wanapata maumivu, wanapata ulemavu na inaingizia serikali zaidi ya bilioni 5.6, na hiyo tu tumeona ni kwa taasisi moja ya Moi na sio hospitali nyingine. Kwa mimi kama mkufunzi, kuna hatua ambazo tumependekeza. Cha kwanza, swala la usalama barabarani liwe shirikishi na litainvolve maengineer, litainvolve watu wa enforcement, litainvolve watu wanaofanya planning ya miji, litainvolve watu wa hospitali, litainvolve watu wanaounda sera hasa za usalama barabarani na pia hata wale watu wanaoingiza magari kwa sababu.